Sasa sisi pia kampuni ya PPR tumefuata kwa vitendo ile kauli ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuhamia Dodoma. PPR pia tumehamia Dodoma. Kwa kuanzia tuna mwakilishi wetu Jane Charles. Niwapeleke kwa Jane Charles hapo Dodoma katika uwanja wa Nzuguni, atupeleke tukashuhudie Agricom wakoje pale Nzuguni. Kwako Jane Charles.
Asante sana Pascal Mayalla kutoka viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu. Naitwa Jane Charles, nikukaribishe katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma katika maonyesho ya Nane Nane, nikiamini kwamba mtazamaji, maonyesho haya ama kwa hakika yamefana, yako vizuri sana, pamechangamka katika maonyesho haya na watu wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia maonyesho haya, kuweza kujionea vitu tofauti tofauti ambavyo vimeonyeshwa katika maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2020. Na moja kwa moja sasa tukupeleke katika banda la Agricom ambapo tutakwenda kuzungumza na mhusika, atakwenda kutueleza hasa nini Agricom ni nini, lakini pia wanajihusisha na nini. Karibu sana.
Leo katika maonyesho ya Nane Nane tumekuletea trekta aina ya Swaraji. Leo tuna Swaraji yenye model 74 ikiwa na horsepower 48. Pia ukiachana na hii model tuna model nyingine ambayo ni Swaraji 855 yenyewe ikiwa na horsepower 55. Pia tuna Swaraji 960. Pia leo tumekuletea mashine kwa ajili ya kuweza kupigia mahindi. Kwa kitaalamu inaitwa maize thresher. Hii mashine inaendeshwa na trekta ndogo kabisa kuanzia horsepower 25 na kuendelea. Pia hii inaweza kuunganishwa na trekta ili iweze kufanya kazi. Na ikiunganishwa na trekta, trekta inatumia mafuta kidogo sana kuweza kufanya kazi zote za hii mashine. Mteja endapo atanunua hii mashine, cha kwanza atasaidia kupunguza muda wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo akiachana na zile njia ambazo sio za kitaalamu za kuweza kupiga mahindi, anaweza kutumia hii mashine akatumia muda mchache kabisa kupiga mahindi yake. Pia inasaidia kutoa mazao au punje zikiwa safi kabisa, kwa sababu hii mashine ina feni. Hiyo feni ni kwa ajili ya kuweza kusafisha mahindi yakatoka safi kabisa. Pia mteja anaweza akanunua hii mashine kwa ajili ya matumizi yake binafsi, au baadaye baada ya kumaliza kazi zake zote akaitumia kama kifaa cha biashara ambacho anaweza kafanya kazi kwa watu wengine. Ila pia tuna majembe hapa. Haya majembe yana matumizi mbalimbali. Tukianza na hapa tuna jembe la diski. Hili jembe ni kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo mkulima anaweza kulitumia kwenye kulima kabla hajaanza kupanda mazao. Ukiachana na hili tuna jembe jingine hapa ni diski lija. Hili linatumika kutengeneza matuta. Kwa hiyo baada ya kutumia jembe letu lile pale la diski, baadaye mkulima atatumia hili hapa kwa ajili ya kuweza kutengeneza matuta ambayo yatamsaidia kupanda mazao mbalimbali, kwa mfano mahindi, maharage, viazi na vitunguu.
Asante Jane Charles kutoka hapo Dodoma. Huyu jamani ni mwakilishi wetu katika uwanja wa Nzuguni. Wale ambao mko Dodoma mnataka kutangaza chochote kwa PPR, oneni namba ya Jane Charles, mpigieni, atakuja na sisi tutakutangazia.